Hamjambo na karibuni kwenye Darubini ya Wiki kila Jumapili saa 1 usiku. Hii ni awamu ya kwanza ya mwezi Juni tarehe 4 mwaka 2023. Ni mimi wako Esther Adhiambo. Naamini tulisherekea Madaraka siku ya Alhamisi. Je, unajivunia kuwa Mkenya au unavumilia kuwa Mkenya? Unaweza zungumza nasi kwenye nambari zetu 0719144144. Rais William Ruto alitumia sherehe za Madaraka za mwaka huu kuendelea kupiga debe hazina za nyumba za nafuu. Rais ameonekana kutorudi nyuma na msimamo wake wa kuendelea na mpango huu licha ya pingamizi ya asilimia kubwa ya Wakenya. Tazama.
Welcome, Your Excellency.
Licha ya mswada wa fedha mwaka 2023, kabla hisia kali kutoka kwa Wakenya na hasa lile pendekezo la kutaka Wakenya wenye mshahara kuchangia katika azma ya serikali ya kujenga nyumba kwa wale wanaoishi katika maeneo duni, Rais William Ruto aliongoza taifa kuadhimisha miaka 60 katika sherehe za Madaraka. Aliweza kutetea msimamo wake.
As we implement the housing plan, not just to create jobs, at least a million jobs every year, it is also our responsibility to grow our manufacturing to every sector. The millions of young people that will be employed in this sector is sacrifice enough for us who are employed to make that contribution to the Hustler Fund, to the housing fund, so that we can bring around the change that is going to take our country forward.
As they see you making practical and pragmatic interventions, they are all over shouting and bringing a lot of propaganda, which is being enabled by the press. And we don't mind because the press, as you all know, were part and parcel of the Azimio Brigade.
Rais hata hivyo aliwasuta wale wanaopinga pendekezo la kutolewa kwa asilimia 3 kwa mshahara waliajiriwa ili nia ya serikali kujenga nyumba 200,000 kila mwaka.
The cost of living is keeping all leaders, including myself, awake. And this is precisely as it should be. And to ensure that the 5 million young people in our country who today do not have jobs have jobs. It is our responsibility to ensure the people, 7 million of them, who live in our slums, including Shauri Yako here in Embu. I was here last week and I was informed about Shauri Yako. The people who live in Shauri Yako deserve a decent house, and it is our responsibility as we implement the housing plan, not just to create jobs, at least a million jobs every year. It is also our responsibility to grow our manufacturing, because housing will make sure that our entire manufacturing value chain.
Rais alisema kuwa pendekezo la ujenzi wa nyumba za bei nafuu halikulenga kukandamiza wafanyikazi ila ni manufaa kwa wananchi. Rais hata hivyo alisema kuwa nia yake ni kuhakikisha kuwa Wakenya wanapata makao bora. Alisema pendekezo la kuongeza ushuru kwa bidhaa ujenzi kutoka nje zitaimarisha kampuni za humu nchini. Serikali imekuwa na wakati mgumu kushawishi Wakenya kuabiri basi la wale wanaounga mkono kwa mapendekezo hayo ya kupandisha fedha, hasa wakati huu ambapo gharama ya maisha imepanda. Hata hivyo, mbivu na mbichi itabainika wiki ijayo wakati bunge la kitaifa itajadiliana mapendekezo ya kamati ya bunge kuhusu fedha. Nikiripotia Darubini ya Wiki ndani ya YOUNIB TV, jina langu ni Elias Mushina.
Muungano wa wawakilishi wadi nchini umepuuzilia mbali wito wa serikali ya Kenya Kwanza unaotaka wasitishe mgomo waliokuwa wamepanga wiki ijayo. Mgomo huo ni wa kusitisha shughuli za mabunge ya kaunti. Wawakilishi wadi wamesisitiza kuwa watagoma endapo serikali haitakuwa imetimiza matakwa yao, ikiwemo malipo ya uzeeni. Tazama.
Muungano wa wawakilishi wadi nchini umeapa kusitisha shughuli za mabunge ya kaunti wiki ijayo Endapo serikali haitashughulikia matakwa yao, wawakilishi wadi wanalalamika mishahara finyu na ukosefu wa hazina na maendeleo ya wadi.
Ward level is the basic unit of this devolution, and we are saying that one must be protected, and we are not relenting until each and every MCA within the country has a ward fund whereby even procurement will happen at that basic level.
Wanailaumu tume ya mishahara nchini SRC kwa kupunguza mishahara yao bila ya kujali majukumu mengi walionayo.
Mimi ambaye ninafanya oversight, mimi ambaye nafanya representation, mimi ambaye nafanya public participation kwa watu, mimi ambaye watu wakiwa na wanaumia ni gari yangu na kadhalika, na hiyo gari nilipata na loan, na loan hiyo wanasema tena KRA ikate. Mimi ambaye ninafanya kazi hiyo na speaker ambaye kazi yake tu ni jina moja kwa assembly order, na hawezi hata zaidi ya president ya assembly, yeye analipwa zaidi kuniliko.
Mwanzoni mwa wiki hii, katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala aliwaagiza wawakilishi wadi walio katika muungano wa Kenya Kwanza kujitenga na mgomo huo. Licha ya onyo hilo, muungano wa wawakilishi wadi unaoongozwa na katibu mkuu Stanley Karanja umeapa kusimama kidete na kutetea maslahi yao na kusema swala hilo si la kisiasa wala la vyama vyao.
Na hii maneno sio ya chama na si ya muungano, hii ni welfare ya MCA kuanzia pwani kwenda magharibi, mashariki. Hakuna mahali tunasema kitu kingine, tunasema ni welfare ya MCA.
Governor ako na pesa zake, president ako na pesa zake. Tukija tuangalie mbunge ako na pesa zake za CDF, women rep ako na GAF. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunasema ya kwamba MCA awezeshwe.
Wawakilishi wadi wamedai serikali ya kitaifa imekuwa ikiwapuuza na sasa wameungana katika kaunti 47 kupigania haki zao.
Siku ya Alhamisi, Rais William Ruto aliongoza Wakenya kwa sherehe yake ya kwanza ya madaraka kama rais, huku akitangaza kuzinduliwa rasmi kwa awamu ya pili ya mkopo ya azna ya Hustler. Rais Ruto akiongoza sherehe hizi za 60 za madaraka, pia ameratibu baadhi ya mpangilio ya serikali yake katika kuimarisha uchumi na maisha ya Wakenya wa ngazi za chini.
Mfupi kabla ya saa 5 siku ya Alhamisi, Rais William Ruto aliwasili uwanja wa Moi katika kaunti ya Embu. Rais alipokelewa kwa mbwembwe na itifaki kutoka kwa Wakenya waliofika kwa maadhimisho ya Madaraka. Wageni mashuhuri walitumbuizwa kwa nyimbo za kitamaduni na sherehe za majeshi za ulinzi. Gavana Cecily Mbarire akieleza kuhusu kaunti ya Embu na mahitaji yake.
Geri Kigumo Kanyuambora Road be upgraded to bitumen standard. Gekuyare Kerie Ishiara Road be upgraded to bitumen standard. Sir, allow me to also say we very much appreciate your efforts towards ensuring that we have enough water for domestic and irrigation. And to that end, Your Excellency, we are happy that your government has taken up our 3 mega dams, namely Thoshi, Dhambana, and Kamomo dams.
Naibu Rais Rigathi Gachagua naye alitumia hotuba yake kutupa vijembe kwa wanahabari humu nchini.
They see you making practical and pragmatic interventions. They are all over shouting and bringing a lot of propaganda, which is being enabled by the press. And we don't mind because the press, as you all know, were part and parcel of the Azimio Brigade.
Rais William Ruto katika hotuba yake alitangaza kuwa mikopo ya Hustler sasa imeongezwa na kujumuisha wenye vikundi vya biashara na vyama vya ushirika.
To promote inclusion, the Hustler Fund is going to deploy groups such as chamas and SACCOs, overcome exclusion and barriers to participate in credit savings, social security, health insurance, and other socio-economic amenities. This is how we will use policy and technology innovation to mainstream our way of life. We are committed to leveraging fintech in ensuring that no one is left behind in the financial and entrepreneurial inclusivity revolution. I am delighted to announce that today, during this celebration, I shall be launching the second product of the Hustler Fund, which is aimed at facilitating people access funding through groups. I am sure that this will be very good news to my good friend Shiko in Ruaraka Market.
Who, like many informal business entrepreneurs, were ready for this innovation even before we launched the first Hustler Fund product.
Aidha, rais alisema kufikia mwezi Septemba, waendeshaji bodaboda watahitaji tena kutumia mafuta ya petrol, kwani serikali italeta nchini pikipiki za kutumia umeme.
We are rolling out an electric vehicle public transport system which will bring down the cost of transport significantly. Our boda boda industry is about to experience inclusive transformation through the introduction of more efficient, affordable, and clean motor vehicles. With this intervention, owning and operating a boda boda will become affordable, secure, and profitable. I am eager that this information reaches the seconder of my presidential nomination, Mr. Calvin Ochieng, who operates in Kilimani, so that he can escalate his hustle to the next level. I have some good news for my boda boda friends. When I went round the country, they stepped forward and they told me they are victims of an exploitative financing system. I want to tell them, my good friends, I have some good news for you. We are developing, and by September this year, we will have a mechanism where you can get your boda boda that does not need petrol, that will be run on electricity, one that is financed by not a predatory system, but one that respects the interests of those who purchase the boda bodas.
Nikiripotia Darubini ya Wiki katika runinga ya YOUNIB TV, mimi wenu Anifa Kavira.
Naam, kwa taarifa hiyo inanipa mimi fursa kujipa tama la maji. Narudi na mengi muda si mfupi.
Ever the best. Hallelujah.
Having successfully sold out Phase 1 and Phase 2 of the Magezi investment, Phase 3 is bigger and better. Located 14 kilometers from Kiserian town along Kiserian Isinya Road on the Pipeline Road, 500 meters from the tarmacked Pipeline Road touching Amaram Road, join the movement by getting a 50 by 100 plot at only 750,000 Kenyan shillings. Na vile economy imefanya ile kitu, you can make a 10% down payment, have 6 months to clear your balance and get your ready title deed. We will be having site visits every Saturday and Sunday and a grand opening on the 27th of May 2023. Tell a friend to tell a friend. For more information, you can call us on 0759 131 117 or 0733 5888 57. At Magezi, you get a plot, you get a plot, you get a plot.
The best. Hallelujah.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amesema kuwa kulikuwa na uzembe katika utekelezaji wa miongozo ya Wizara ya Elimu katika shule ya wasichana ya Mukumu. Waziri pia amesema kulikuwa na uchafuzi wa maji yaliyotumika shuleni ambao ulisababisha mlipuko wa ugonjwa wa bakteria uliosababisha vifo vya wanafunzi watatu na mwalimu mmoja na kulazwa hospitali kwa wanafunzi 124. Wizara ya Elimu itatoa pole ya shilingi 400,000 kwa kila familia iliyopoteza mwanafunzi kwa bima ya Edu Afya.
The water spring supply system has been disconnected from the main water supply of the school because part of the problem we found out is that actually this water from the water stream was contaminated, and hence is the one which caused the problem that we had in Mukumu Gas. In a few days' time, I'm sure that the 400,000 that according to the policy will be paid to the affected families. The ministry is in consultation with the Kenya Bureau of Standards to conduct regular food and water tests across schools in the country.
Polisi huko Karatina, kaunti ya Nyeri, wameanza uchunguzi kubaini kilichopelekea mwanamume mmoja kumuua mkewe kwa kumgonga kwa nyundo. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi Mathira ya Mashariki Benjamin Rotich anasema Judy Wangui aliuawa na mumewe Dedan Gachoka ambaye alijitoa uhai kwa kujitia kitanzi.
Wingu la simanzi liligubika kijiji cha Gashugu, Karatina, kaunti ya Nyeri baada ya mwanaume mmoja wa umri wa miaka 58 kumuua mkewe na usiku wa kuamkia Jumatano katika tukio ambalo halijabainika lililojiri. Inasemekana kuwa Dedan Gachoka alimuua mkewe Judy Wangui wa umri wa miaka 42 ambaye amekuwa mhudumu wa afya wa kujitolea katika eneo hilo kwa kumgonga na kifua butu kichwani ambacho waliofika mapema katika boma hilo walisema kuwa ilikuwa ni nyundo na kisha akajitia kitanzi nje ya nyumba yao.
Alikuwa amefunikwa, lakini wakati hiyo blanketi ilitolewa tukapata kuwa amegongwa na kitu kwa kichwa, damu imetapakaa huko. Huyu mama ni secretary wa community policing katika station ya Karatina police station, na pia ni secretary wa nyumba kumi katika hii area ya Mathira division.
Recently, maybe because of loss of jobs, her husband has been at home. We don't know what triggered the reason for his suicide and killing his wife, because it looks like it was planned. He had planned to kill the wife.
Kamanda wa polisi eneo la Mathira Mashariki Benjamin Rotich akithibitisha kisa hicho kwa njia ya simu amesema uchunguzi umeanza kubaini kilichopelekea mauaji hayo. Wakazi wanasema wawili hao wamekuwa wakitofautiana mara kwa mara na hakuna aliyeonyesha dalili ya mambo kuwa maji yalikuwa yamezidi unga. Watoto wawili hao walikuwa shuleni wakati wa tukio hilo na hivyo hakuna yeyote aliyekuwa ameumia.
Tunataka kuambia watu vile wanakaa kama bibi na bwana, hata kama maisha imekuwa magumu sana, hata kama mambo imefika wapi, hakuna haja ya kufika watu kutoana uhai.
Miili ya wawili hao imehifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Karatina.
Maafisa wote katika kituo cha polisi cha Isebania, kaunti ya Migori, wamehamishwa kutokana na kile kinaaminika ni utepetevu kazini. Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amesema uchunguzi pia umeanzishwa dhidi ya maafisa hao na watakaopatwa na hatia watafutwa kazi. Hayo yakijiri, Waziri Kindiki amewaonya wananchi dhidi ya kuchukua sheria mkononi mwao wakati panapokuwa na matatizo.
Anti-Counterfeit Agency officials, officials of the Kenya Bureau of Standards, officials of Kenya Revenue Authority, officials of the Immigration Department, all of them must be transferred. Nchi ikipata hasara kama hii ya kiusalama, hakuna haja ya kwenda mbele kukupiga transfer, tutakupiga kalamu. Wale maafisa ambao mutachukua hatamu hapa mpakani, Maofisa wa polisi, maofisa wa uhamiaji, maofisa wa shirika la Kenya la kutoa ushuru, bidhaa gushi, bidhaa hatari, pombe haramu, ethanol, bangi zikipitia hapa, wewe na hiyo bangi mtaenda njia moja. Mwanasiasa wowote pasipo kujali milengo ya kisiasa, mimi nataka niwahakikishie serikali haitakuogopa kwa sababu ya cheo yako ya kisiasa.
Watu 16 waliaga dunia wakati wa maandamano ya Azimio, huku vifo vya watu 12 vikihusisha moja kwa moja na polisi. Hii ni kulingana na ripoti ya Amnesty International ambalo limelilaumu idara ya polisi kwa utepetevu na mamlaka ya utendakazi wa polisi IPOA kwa kuchelewesha uchunguzi wa visa wanaodaiwa kuua kwa kupiga risasi na polisi. Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amesema serikali haitaingilia uhuru wa IPOA. Wakati huo huo, Kindiki ameonya polisi kuwa chuma chao kimotoni.
Maandamano ya Azimio yaliyokuwa mwezi Machi mwaka huu yalishuhudia uharibifu wa mali katika baadhi ya maeneo pamoja na vifo na watu kujeruhiwa. Shirika la kutetea haki za kibinadamu Amnesty International lilithibitisha siku ya Jumatano kuwa idadi ya waliouawa ni 16 na 12 miongoni mwao waliuawa na polisi.
We documented killings. We documented at least 12 killings, including of people that were not in the protest themselves. These were shopkeepers, these were people going to their homes, these were people in their homes, and these were people who were around schools and colleges.
Joyce Kemto, mkaazi wa Kibra, angali na uchungu wa kumpoteza mwanawe mwenye umri wa miezi 4 baada ya kuathirika zaidi na vitoa machozi.
Sasa nilikuwa na mtoto mdogo wa miezi 4. Nilichukua kitambaa, nilikuwa narusa maji napanguza mtoto uso. Tukakaa hapo, mtoto ako sawa. Usiku mtoto ako sawa. Kufika saa 9 mtoto akaanza kutoa povu kwa mapua ikiwa na damu.
Edith, mkazi wa Mbotela hapa jijini Nairobi, pia ni mwingine simulizi yake baada ya mjukuu wake kujeruhiwa na wanaodaiwa kuwa maafisa wa polisi. Yanampa huzuni hata baada ya kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Makongeni, polisi walionekana kuhitilafiana na ushahidi wake.
Tulienda Deputy OCS akatuita kwa ofisi yake na akasema hiyo case iko above wao, na since OB walikuwa wameandika tarehe 20, wakatuitisha hiyo OB wakairarua, ilikuwa 22nd, wakasema hii OB hautaitumia, wakairarua wakaandika OB ingine fresh.
We would like also to remind the Independent Policing Oversight Authority the delays in the conclusion of the investigations into the events that we have described are essentially not providing closure nor justice for families like Edith and Joyce.
Hata hivyo, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki alisema serikali haitaangalia uhuru wa IPOA na polisi watakaopatikana na hatia watakabiliwa vikali na sheria.
Any police officer or any security officer who misuses their firearms outside the law is on their own.
Nikiripotia Darubini, jina langu ni Masiwaki.
Naam, barabara kabisa. Imefika wakati wa kukusanya virago vyangu. Hata hivyo, kilichokuwa na mwanzo hatimaye hakikosi mwisho. Tukutane tena wiki ijayo masaa za Afrika Mashariki.